Naam, hali gani mtazamaji wa Global TV Online? Kupitia Global Sport pekee unapata info zote za sport ukiwa na mimi sports lady wako nambari 3 mgongoni Esther Msofe. Na leo nakuchambulia makala ambayo inamuhusu kipa wa Yanga Beno Kakolanya. Makala hii imeandaliwa na Sale Ali Jembe na kusomwa na mimi Esther Msofe. Nianze kwa kusema ninakataa, lakini pia niseme nakubali. Katika maisha kuna mambo yanatokea ambayo haukuyategemea na unalazimika kujifunza ili kuendelea kuishi ukiwa tofauti na jana. Kujifunza ni jambo kubwa sana katika maisha kwa kuwa linamfanya mwanadamu kuzidi kuimarika katika kila jambo analofanya. Unaposikia mtu ana busara au mtaalamu, basi lazima atakuwa amejifunza, na mafunzo yanaweza kuwa ni shule au katika maisha ya kawaida ya kila siku ya mwanadamu. Mimi napenda kujifunza na leo naingia kwenye swala la kipa Beno Kakolanya ambaye nimeona sehemu nyingi baadhi ya wadau wakionyesha kukerwa naye kutokana na kuamua kujiweka kando. Kakolanya anadai Yanga fedha zake za usajili, anadai fedha zake za mshahara, anaendelea kudai na kudai, bado hajalipwa, na sote tunajua amemaliza msimu uliopita akiwa anadai. Hii si mara ya kwanza Kakolanya kuingia kwenye mgogoro na Yanga, hakidai haki yake. Hadi leo hajalipwa, na sote tunakubaliana kwamba aliendelea kufanya kazi yake bila ya kutekelezewa alichokuwa anakidai. Tena nikukumbusha, unapoona Kakolanya anadai huku akiendelea kucheza, basi lazima kuna ahadi kwamba atalipwa wakati fulani. Inapokuwa ahadi hazitekelezwi, basi yeye inampa hasira, na wewe unaweza kuingia kwenye hili na kujaribu kutafakari kama ungekuwa wewe ungevumilia kwa kiwango cha umbali gani. Pia kumbuka Yanga wakati inasajili kipa mpya mfano Klaus Kindoki, tayari Kakolanya alikuwa pale na alikuwa akidai, lakini akisajiliwa kipa mwingine ambaye sote tumeona ni mweupe na vizuri, Yanga wanapaswa kukubali kwamba walikosea na ukweli alipaswa kuondoka zake. Sasa kama Kakolanya amechoka na kukaa kando, vipi kuwe na lawama wakati wanaomlaumu leo hawakuwahi kumtetea hata mara moja apewe fedha zake? Ajabu zaidi, kuna taarifa kuwa Yanga inaona ni vyema kuwa na kipa mwingine ikiwezekana wa kigeni na kuachana na Kakolanya ambaye anaonekana ni msumbufu. Kama kipa mpya atasajiliwa akaanza kulipwa, na tunajua kama kweli Yanga haina kitu, maana yake atalipwa kidogo na ahadi ya kumaliziwa baadaye. Naye baada ya kuona ataanza kudai, na nani ana uhakika atakuwa na uvumilivu kama wa Kakolanya? Kakolanya ameshakuwa na Yanga, ishamuonyesha uvumilivu, naye ameionyesha. Kila mmoja anajua shida za upande mwingine. Hivyo Kakolanya anaweza kuwa bora zaidi kwa Yanga kuliko kipa mpya. Tuache kujiaminisha Kakolanya ni tatizo bila ya kuona Yanga nao ni tatizo. Kama Kakolanya alikuwa anavumilia, tukubali alikuwa akivumilia matatizo ya Yanga ambayo yametokana na uongozi wa Yanga. Kama sasa atakuwa naye ana matatizo, basi Yanga nao wanapaswa kumvumilia, na inapendeza kulitatua tatizo lake kwa kumsikiliza badala ya kutengeneza aina ya kitu kinachoonyesha yeye ni tatizo sana. Kakolanya ni mfanyakazi, ana familia, sote tunajua kwa nini anafanya kazi. Sasa anawezaje kuwa baba asiye na msaada kwenye familia yake? Swala la kusema mbona wengine hawagomi, huwezi kujua kila mmoja anategemewa vipi. Kama ana matatizo familia yake ina msaada kwa kiasi kipi? Tuache kumuona Kakolanya kama adui, na kama tunaweza kufikia hapo, basi tungeanza na viongozi wa Yanga ambao wameshindwa kutatua tatizo kwa siku zote hizo hadi kusababisha wachezaji waliofikia hapo kwa uvumilivu nao kushindwa. Kakolanya si adui. Yanga kusajili kipa mpya na kumwacha yule aliyevumilia kwa madai kwamba eti aligoma hana nidhamu ni kujiangusha na kutengeneza matatizo mapya ya baadaye. Kipa huyo Mtanzania ameonyesha ana uwezo na pia mvumilivu. Sasa kwa nini tatizo lake lisitatuliwe na kurudisha morali yake ili afanye kazi vizuri? Pia niwakumbushe Yanga kwamba kusajili kipa ni gharama mpya na zile za Kakolanya zitaendelea kubaki pale pale. Maana yake ni kuongeza gharama bila sababu za msingi wakati inawezekana kuzikwepa. Waliopewa nafasi ya kukaimu sehemu ya uongozi wa Yanga vizuri wakaangalia weledi badala ya mioyo yao inataka au inapenda nini. Pia wawachukulie wachezaji wao ni wanadamu. Na mwisho niwakumbushe, waliajiri Yanga kujiendesha kimaisha. Kazi inapokuwa inakusaidia basi nawe utaipenda. Hivyo watengeneze mazingira yanayoweza kuwasaidia wachezaji kuipenda na kuendelea kuipenda kazi yao zaidi, badala ya kuacha wawe katika mazingira yanayokatisha tamaa, maana hata wakijitahidi kwa kiasi fulani Bado mwisho watakata tamaa tu. Ili usipitwe na sport breaking news popote ulipo nchini Tanzania, kujisajili ni bure, tuma neno sport kwenda namba 15599. Hii ni kwa ajili ya wateja wa Vodacom pekee. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Global TV Online na kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Facebook na Instagram, tunatumia Global Publishers, Twitter Global Habari. Makala hii imeandaliwa na Sale Ali Jembe na kusimuliwa na mimi Esther Msofe. Asante na nikutakie wakati mwema.
Mzee Tuzo, shikamoo.
Marhaba.
Mama Tuzo, shikamoo. Naona iko busy na simu.
Hiyo simu ina story. Tulipokuwa nyumbani alikuwa na simu ndogo inayohifadhi picha chache. Tulipofika mjini nikamnunulia simu janja kwa Tuzo Points.
Ndio maana.
Kama unavyomuona hapo.
Keki tena, kuna birthday.
Haswa, na hiyo keki ina habari yake. Mkwe wangu alisahau keki.
Usiniambie.
Ikabidi tukimbie hadi bekari. Kufika alikuwa na pesa pungufu.
Ehe.
Nikamwambia usijali. Nikaongezea tukalipa kwa Tuzo Points. Karibu tukate keki.
Mama, baba anapiga.
Happy birthday mwanangu.
Tumekula keki.
Jamani mmependeza.
He, na kifurushi kanoko Tuzo Points.
Soda ta, ishi kituzo, tusherekee.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Tuzo.